Ofisi ya APRM Tanzania ni chombo cha nchi huru za Umoja wa Afrika kujitathmini yenyewe katika masuala ya utawala bora. Kwa hiyo chombo hiki ni sehemu ya Umoja wa Nchi za Afrika, lakini ni mpango wa hiari na makao yake makuu yako nchini Afrika ya Kusini, lakini kila nchi mwanachama ambayo imeridhia kujiunga na mpango huu ina ofisi ambayo huratibu shughuli za APRM katika hiyo nchi husika. Kwa hiyo kwa Tanzania, taasisi yetu ya APRM iko chini Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tukiratibu masuala ya utawala bora kwenye maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni eneo la siasa na demokrasia. Eneo la pili tunaloratibu ni swala la maendeleo ya kiuchumi na usimamizi wake. Eneo la tatu ni swala zima la uchumi jamii, socio economic development. Lakini pia tunaratibu katika eneo la corporate governance, utawala bora kwenye mashirika binafsi. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio shughuli ambazo tunazifanya, na mpango huu uliridhiwa na nchi yetu toka mwaka 2004, na mwaka 2006 tulianza shughuli rasmi. Kwa hiyo huu utaona ni mwaka wa 17, lakini kwa namna ya pekee serikali ya awamu ya sita imejipambanua kutaka kuipa nguvu mpya mpango huu ili kuweza kutafakari tunafanya vipi, yapi tumefanya vizuri, yapi yana changamoto na namna ya kuzitatua hizo changamoto kwa haraka, lakini basi pia kubadilishana uzoefu kati ya nchi yetu na nchi zingine. Kwa hiyo programu hii imepanga kufanya tathmini ya pili, the second generation review, ambayo itatathmini utendaji wa nchi katika hayo maeneo manne niliyoyataja awali, na itatoa ripoti ambayo itasomwa mbele ya wakuu wa nchi za Afrika. Kwa hiyo kwa kifupi, hilo ndio jambo kubwa ambalo tunalisimamia, lakini tunawakaribisha kwa namna ya pekee katika maeneo haya ya Sabasaba, especially kwenye banda letu, mjifunze, kwa sababu chombo hiki ndicho chombo ambacho kinaweza kuwapa wananchi fursa ya kuiambia serikali wapi kuna mapungufu, lakini pia serikali kuweka kwenye rekodi wapi pamefanyika vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje kwenye banda letu Sabasaba, mtutembelee, muulize maswali, mjue namna gani mtashiriki katika hii tathmini ya pili. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.